Christmas ndo hiyo inaishia, na jana tarehe 26 ndo ilikuwa siku ya kufungua maboksi kwa wale wenye maboksi yao. Sasa kama wewe mwenzangu haukuwa hata na boksi moja la kufungua, jamani, Waswahili wanasema sio shida zangu ni shida zako. Anyway, niko na Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala. Unafahamu Kajala bado location yake inasoma kule Uturuki. Bila shaka alifunga safari kwa ajili ya kusherehekea na mwanae hii Christmas. Tukamwona ameenda na Manara na hivyo bado yuko kule. Siku ya tarehe 25 Paula aliandaa kitu special kabisa kwa mashabiki zake, yani photo mpya kabisa, photoshoot mpya. Unafahamu watu wengi sana walimisi Paula, na hata alivyoenda mama yake kule, walivyoenda kule kwenye yale masnow mabarafu nini, alivyoposti zile picha mpya watu wakasema da, afadhali hata mama yake umeenda, maana ni kama Paula alikuwa ameisusa hivi kamera, unajua. Alafu tulikuwa tumemzoea kumuona katika mionekano tofauti, photoshoot zake na mambo mengine kama hayo. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kimenisogeza hapa sambamba na kuposti picha zake kadha wa kadha mpya kabisa, huku akisema kwamba ni zawadi kwa mashabiki zake, anaamini kwamba alikuwa amemiss kumuona Christmas ametokaje na kadhalika. Lakini sambamba na hilo bana, kuna kitu ambacho amekiposti na kuzungumza kwamba yeye mwaka huu umekuwa ni amazing sana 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 sana, kwa sababu amekutana na watu amazing. Unafahamu tunakaribia kumaliza mwaka, and of course huu mwaka kila mmoja na historia nao ama na ushuhuda nao. Kuna wengine umekuwa ni mwaka mbaya, kuna wengine umekuwa ni mwaka mzuri, kuna wengine umekuwa mwaka wa wastani, yani mzuri kiasi, mbaya kiasi. Kuna wengine tangu walivyoanza mwaka mpaka Disemba ya leo tarehe 27 ni majanga tu, kama sio misiba basi ni magonjwa, kama sio magonjwa madeni. Yani kuna wengine kweli kabisa wapo katika dunia hii tunayoishi, mwaka huu kwao hawajai kuachiwa hata upenyo. Mtu anasema da, huu mwaka kweli ulikuwa wangu kwa ajili ya majaribu. Japokuwa tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo, lakini kuna mengine ya hata kujaribu kuyashukuru bado unajihisi kama ni mzigo fulani. Kwa upande wake yeye Paula, mwaka huu kwake umekuwa ni mzuri sana kwa sababu amekutana na kipenzi cha roho yake, amazing people, amazing person. Je, wewe mwaka huu umekutanishwa na nani? Umekutanishwa na furaha kama huzuni? Maana kuna wengine wamepitishwa mwaka huu kwa habari ya mahusiano mpaka unajuta kwa nini niliingia na mtu huyu kwenye mahusiano mwaka huu. Unajua yale mambo ambayo yanatokeaga, lakini kwake Paula umekuwa ni mwaka wa baraka. Kwa hiyo hatojutia katika maisha yake. Na ameyasema hayo kwenye hizi posti zake hizi. Ameposti picha mpya kama nilivyokuambia kwa ajili ya Christmas, yeye pamoja na mama yake. Kuna nyingine watu wamezisifia hapa, lakini pia alikuwa na furaha mno. Unaona? Kuna muda alikuwa anasikiliza, alikuwa kwenye Skype, alikuwa akisikiliza nyimbo za wasanii tofauti tofauti, yani alikuwa na vibe la kutosha Paula kwenye Christmas jamani. Sio ndo furaha kuwa na mama, mama ni vipi? Yani alikuwa na vibe sio la nchi hii. Alikuwa anasikiliza na kucheza miziki mbalimbali, manyimbo mbalimbali zikiwemo za Diamond Platnumz, Mbosso, Zuchu na kadhalika. Sasa kuna ule wimbo wa Wanaweweseka ambao aliimba yeye ama aliimba Rayvanny, then yeye akawa kama video vixen. Ulivyofika wa wimbo ama alivyo play akaandika ai, hehe, akaweka vimoji vya makopa, kucheka kama na shy shy, aibu nini. Kote huko hakuandika kitu, ila hapa tu alipofika sema ai, yani ni kitu ambacho amekipenda mno. Afu isitoshe mule ndani yuko yeye na mpenzi wake. Sasa kuna nyingine hiyo ambayo ni kama kabango fulani hivi kaliandikwa but we meet I mean, but we met amazing people this year. Yani kwamba lakini tumekutana na amazing people, tumekutana na watu fulani vya amazing mwaka huu hapa. Paula akaweka kwa msisitizo kwa herufi kubwa kabisa, so amazing. Sasa hiyo so amazing ni nani kwa mfano? Je, ni marafiki wa kawaida tu wa kike ama anamzungumzia amazing people ni Rayvanny? Kwa sababu unapoangalia pia mwaka huu ndo kumekuwa na story nyingi sana. Tangu mwaka kuanza umechangamshwa na Rayvanny pamoja na Paula. Yaani katika watu ambao wameutikisa huu mwaka ni Rayvanny, Paula, Kajala, Harmonize. Yaani watu Na Diamond mwaka huu kidogo amepoa poa, lakini kwa watu hawa Paula, Harmonize, Rayvanny, Kajala ulikuwa ni mwaka wao hakika, kwa sababu mengi sana amepata kuzungumza juu yao. Na hata leo hii tu itokee story ya Paula, Rayvanny ama Kajala inakuwa ina hit ama ina trendi sana sana ndani ya dakika chache. Kwa mantiki hiyo anakuambia mwaka huu hapa amekutana na kipenzi cha roho yake. Unafahamu miezi ya mwanzoni kabisa mwaka huu 2021 ilikuwa kwenye mwezi wa 3 hivi. I mean, na wameanza mahusiano mwezi wa pili hivyo, kwa siku hao walianza tangu mwaka jana, lakini hapana, miezi ya mwanzoni huenda tu ilivyopiga ile Januari, Februari nini, ndo hivyo ubondo katengeneza hivyo, kwa sababu posti zilizoruka ama zilizovujishwa na Rayvanny zilikuwa ni za Valentine Day. Yeah, that day Valentine Day ndo walitoka wote hivyo, yani mahaba kama yote ndo zile posti ambazo zikavuja kuanzia March hivi, kuanzia mwezi wa 3 wa 4 ndo story nyingi sana juu yao zikaanza, mara kesi huku na huku, tukaja tukaona oh, Harmonize na Kajala, mara sijui nini, yani mambo mengi sana yalipata kutokea mwaka huu hapa, na ndo mwaka huu ambao tulidhihirisha kwamba Paula pamoja na Rayvanny wako pamoja. Kwa upande wake mwaka wake huu umekuwa ni mzuri mno. Na kuna hii memes nyingine hii inasema kwamba I want next year to be the happiest year of my life please. Kwa anasema I want, yani kwamba anahitaji mwaka ujao pia uwe ni mwaka fulani hivi wa furaha katika maisha yake. Amemuomba Mungu wake. Of course hili ni jambo ambalo kila mmoja analitamani, kwamba basi kama kulikuwa na mapungufu ndani ya mwaka huu, na kuna wengine ambao walitamani kufanya vitu vingi sana mwaka huu lakini vimeshindikana, basi kwa mwaka ujao ni ombi la kila mmoja basi umuendee vizuri. Hakuna mtu ambaye anaombea mabaya jamani. Of course hata kwake limekuwa ni hivyo, ukizingatia tayari ameshaanza masomo huko, lakini ni binti ambaye anaonekana kuwa na furaha no matter, yani haijalishi kwamba yuko mbali na mubebe wake na kadhalika. Sasa huyu ni Paula jamani. Yeye anakuambia mwaka huu hapa umekuwa ni mwaka mzuri sana, amekutana na amazing people. Yani amekutana na kipenzi cha roho yake ambaye kama hakuna kitu ambacho kitakachotokea hapa kati, basi hakika wanaweza kufunga ndoa, kwa sababu kwa mujibu wa Juma Lokole ametuambia ama alituambia kwamba tayari binti anatambulika kule ukweni nini, yani hapo ni kusoma tu alafu hivyo kama hatozingua wana ule msemo wa mchumba asomeshwi, kwa usikute Rayvanny atapigwa na kitu kizito, lakini hatuamini hilo kwa sababu mapesa yote hayo ambayo yanatolewa kwa ajili ya Paula kusoma kule mamilioni 50 kwa term ni nyingi sana. Maana Paula akifanya mistake alafu akamwacha Rayvanny, huyu mkaka anaweza akafanya maamuzi magumu, hata kujinyonga ufanye, kwa sababu ukifikiria nimeinvest kiasi gani pale, nimewekeza kiasi gani, afu leo hii anakuja kunipiga na kitu kizito. Kwa anaamini kwamba ama wanaamini kwamba watafika salama. Ni miaka tu ya masomo ipite, then mengine yataendelea. Sasa sijui ni mwakani, sijui ni vipi, maana tuelewi kozi ya Paula anaichukua miaka mingapi. Kwa kawaida udaktari kama ndo hivyo ambavyo anasomea udaktari nini, hiyo ni kozi ambayo inachukua muda mrefu sana, miaka mingi of course. 4, 5, sometimes 3, lakini mostly huwa ni 4 mpaka 5 huko na kadhalika. Kwa hiyo ngoja tuone namna ambavyo itakavyokuwa kwa wapenzi hawa wawili, ambapo yeye Paula anakuambia mwaka huu amekutana na amazing people, kipenzi cha roho yake, bahati yake. Je, wewe mwaka huu umepishana na baraka ama umekutana nazo? Mwaka huu kwako umekuwaje? Umekutana na watu wazuri ama wabaya? Umekuwa ni mwaka wa baraka ama wa laana? Uta drop comment yako hapo kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.